Nayopitia kwa sasa, na kipo kingine ambacho kinanitia wasiwasi zaidi.
Kipi hicho?
Nimeota njozi unanikimbiza na huku ukidai hazina yako. Ndio kitu ambacho kinanichanganya. Ni hazina gani ambayo unazungumzia?
Makubwa, wewe na hayo mambo wapi na wapi? Au kwani kuna tabia ya kulisi mikoba?
Mkoba wa nini mimi? Kiufupi hata kwetu mimi sijawahi kusikia wala kuona hayo mambo, shoga yangu.
Hapa itabidi tufanye jambo.
Jambo gani?
Shogangu, inabidi nikupeleke kwa mganga. Haina namna.
Usitake kujiona wewe ni mtoto kama nilivyo mimi. Na kuomba kitu kimoja ukitambue. Katika hii familia umekuja kuanzisha zogo ambalo hata halifai kuanzishwa. Umetukuta tunaishi katika desturi na mila ambazo zipo sahihi kabisa, lakini baada ya kuja wewe unaanza kuleta vitu ambavyo havieleweki. Sasa basi, nakuomba kitu kimoja tu, naomba uondoke katika familia yetu, maana hii vita uliyoanzisha huwezi ukaimaliza. Jiuzuru mwenyewe kabla sijakuondoa kwa nguvu.
Hapa siondoki mpaka nipate kilichonileta hapa, ndo nitaondoka. Kwani usinipe tu kirahisi nikaondoka?
Kumbe sasa ngoja tuone, ni lazima utaondoka.
Leo nakuletea nafasi ya kumiliki kiwanja chako wewe mwenyewe Chanika Mwisho, mtaa wa Kibaoni. Ya nini sasa kuchelewa? Wahi haraka basi, njoo nikuoneshe maeneo.
Hello, tajiri wa makazi Nusu Bei Solution. Leo tuko Chanika Mwisho, bonge moja la project. Hapa tumeleta viwanja vya makazi vizuri sana sana sana, bonge moja la mji. Ukubwa wa kiwanja hapa ni 20 kwa 20 kwa thamani rahisi kabisa, milioni 5 na milioni 5 na laki 5. Tajiri utalipa kidogo kidogo. Njoo na nusu bei, njoo na asilimia 70, njoo tutakupa kiwanja cha ndoto yako. Bonge moja la mji, kutoka lami mpaka saiti tajiri, mita 200 tu. Tajiri, karibu sana Chanika, karibu Makazi Nusu Bei Solution.
Mimi ninachotaka ni nyaraka tu ziwe katika mikono yenu, nifikishie mimi na si kitu kingine chochote. Na hakikisha hakuna mtu yoyote yule ambaye anajua mimi nipo nyuma ya hilo jambo.
Unajua sijawahi kuharibu kazi, hususan kazi yenye masilahi. Kama pesa ipo, kazi inapigika tena chapu.
Siwezi kukupa kazi kusipokuwa na pesa. Pesa zipo na ndio maana nimekupa kazi. Kwa hiyo niletee kazi mapema, nikupe mkwanja wako.
Hakuna noma, ninawaamini sana watu wangu, tutaipiga kazi kama unavyohitaji, ila tumia advance kwanza, na kitu kingine tumia location.
Najua kila kitu kinachoendelea ndani ya nyumba yako. Kuna tatizo kubwa sana ndani ya nyumba yako. Kuna mgeni ndani ya nyumba yako, kuna mgeni hatari sana.
Mgeni? Mgeni gani ambaye unamzungumzia mganga?
Yule ni mtu mzima, sio mtoto mdogo.
Na anachodai yeye, amekuja kufata hazina yake. Kuna hazina ndani ya nyumba yako.
Hazina? Hazina gani wewe unaizungumzia huyo mganga?
Nyumbani kwako kuna ugeni. Nyumbani kwako kuna ugeni, na ugeni huo ndio unaotaka hiyo hazina, na usipoangalia atateketeza nyumba nzima.
Mbona mimi mgeni ambaye amekuja ni binti mdogo sana na ameletwa na mume wangu. Alikuja pale kwa sababu ya msaada tu.
Yule si binti mdogo, ni binti mkubwa sana, na ametokea huko ujinini, amefata hazina, na asipoipata atateketeza watu wote.
Mganga, nakuomba umsaidie shoga yangu, mtoe katika hayo matatizo.
Hilo limekwisha. Nitawasaidia kama nilivyokusaidia wewe, nitamsaidia pia na yeye, kwa sababu nipo kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu. Nitampa dawa.
Vipi? Kuna shida?
Tunahitaji hizo nyaraka.
Nyaraka? Nyaraka zipi? Mimi sina nyaraka za mtu.
Sikiliza wewe, sisi sio watoto wadogo, tunajua tunalolitaka. Unanielewa?
Hebu nisikilizeni. Kwa nina usirias wa maisha. Mimi hapa na safari zangu tu hapa, sawa? Kwa niacheni niende.
Oh, sikiliza, tunahitaji hizo nyaraka, sio kwa kufanya kitu kibaya.
Oh, ambao tunamchelewesha babu, tuchukue mzigo tuondoke.
Mi niseme asante sana kwa penzi lako ambayo umenipa leo. Hakika nimefurahi sana na nimeburudika. Basi wacha nikuache nielekee katika majukumu yangu, then tutaonana next time.
Yaani wewe. Haya bwana, nikutakia safari njema kipenzi changu.
Asante sana, nakupenda.
Katembe mama katembe, katembe katembe katembe, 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 katembe mama katembe.
Nimekuja hapa kukuonya. Ole wako uwasaidie hao mabinti wanaokuja hapa.
Utanijua mimi ni nani.
Najua ujio wako uliokuja nao hapa. Najua wewe ni jini wa majini, lakini mimi sitishiki kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wanadamu.
Oh, unajifanya jeuri eh? Sasa ngoja nikuonyeshe safari ya maisha ikoje. Tuanze na hili.
Sitishiki. Mimi ndio mganga wa waganga, Stambuli wa Selasela. Nipo kwa ajili ya kusaidia wanadamu, sitishiki na chochote.
Mbona mko wawili? Mwenzenu yuko wapi? Na nyaraka ziko wapi? Na kwa nini mko hivi? Bila shaka maswali yangu yanahitaji majibu.
Ni kweli bosi, kipindi unatuagiza tulikuwa wote watatu na tulifanikiwa kukutana na yule jamaa, lakini tulipojaribu kumsogelea ghafla tulijikuta wote tukiwa chini. Yaani yule jamaa anaonekana na nguvu za ajabu sana bosi.
Hivi unakisikia unachokiongea au unaongea tu? Acheni uoga, acheni ujinga. Inawezekanaje mtu wa kawaida kuwa na nguvu za ajabu? How come? Mnaongea nonsense. Nisikilizeni, fanyeni kila linalowezekana ili mlete hizo nyaraka hapa, na kama mnaona pesa haitoshi niliyowapa, basi tunaweza kuongeza ili mlifanikishe hilo. Unajua zina umuhimu gani zile? Hamjui. Ndio maana ninawaambia hata kuongeza dau la pesa inawezekana. Aliyetupa hii kazi anatuamini sana. Sikilizeni, nawapa nafasi nyingine ya mwisho. Hakikisheni mnaleta hizo nyaraka hapa.
Sawa bosi, tupe tu nafasi nyingine, tunaahidi tunalifanikisha hili kabisa.
Vizuri, nimefurahi kusikia hivyo, ila nitafurahi zaidi kama hizo nyaraka zitafika mikononi mwangu.
Leo nakuletea nafasi ya kumiliki kiwanja chako wewe mwenyewe Chanika Mwisho, mtaa wa Kibaoni. Ya nini sasa kuchelewa? Wahi haraka basi, njoo nikuoneshe maeneo.
Hello, tajiri wa makazi Nusu Bei Solution. Leo tuko Chanika Mwisho, bonge moja la project. Hapa tumeleta viwanja vya makazi vizuri sana sana sana, bonge moja la mji. Ukubwa wa kiwanja hapa ni 20 kwa 20 kwa thamani rahisi kabisa, milioni 5 na milioni 5 na laki 5. Tajiri utalipa kidogo kidogo. Njoo na nusu bei, njoo na asilimia 70, njoo tutakupa kiwanja cha ndoto yako. Bonge moja la mji, kutoka lami mpaka saiti tajiri, mita 200 tu. Tajiri, karibu sana Chanika, karibu Makazi Nusu Bei Solution.
Kwa mawasiliano zaidi.
Kati yenu nyinyi watu wawili, nini kinaendelea?
Mbona hatukuelewi? Unazungumzia kitu gani?
Nimeweka dawa zangu ndani, sijazikuta. Aidha kuna mtu kazificha au mmezitupa kabisa.
Si hatuelewi chochote, labda ujaribu kuangalia ndani vizuri.
Nisikilizeni nyie, mimi sio mtoto mdogo kama nyie, shanielewa eh? Na akili zangu timamu. Dawa nimeiweka ndani sasa hivi siikuti. Sasa naitaka sasa hivi nikiingia ndani niikute. Mmenielewa?
OREPHA, mtoto wa nuru, yupo hapa nasi.